Solomon Zuli na Dalmas Sakali hapa Radio Maisha pekee.
Sasa leo ndo Dalmas Sakali na Solomon Zuli wa kweli ndo tuko leo
Kabisa. Manake
kipindi cha KenyaLeo, manake
ilikuwa tuwe na mgeni lakini naona kapata dharura.
tulikuwa tuona mheshimiwa seneta wa Kisii, lakini kidogo shughuli za hapa na pale ananiarifu kwamba kidogo itakuwa vigumu, lakini muda mchache kutoka sasa tutakuwa tunaungana naye Daktari Hassan Harun, Daktari Harun Issack Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, atakuwa hapa studioni tukizungumzia hali ilivyo tu katika taifa letu la Kenya wiki hii ambayo ndo inaelekea kutamatika.
Yeah.
Tutakuwa tunajadili mawili matatu, masuala mengi tu. Juma limekuwaje kwako kaka Zuli? Lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu kakangu, naona kidogo pia nimepata afueni. Juma lililopita macho yalikuwa yananitatiza kweli kweli, lakini naona safari hii kidogo hali ya afueni. Kwako vipi Dalmas?
Mimi hali nzuri. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa mnaniuliza ambia kaka Zuli apunguze sijui nini, sasa hivi najua mnajibu kwamba si chochote ambacho alikitumia.
Nilikuwa nimetumia ilikuwa hali ya sintofahamu tu.
Pole lakini. Aha.
Alright, namuona kwenye upande wa pili tayari ameshafika, lakini pia tusisahau ya kwamba leo ni siku kubwa sana.
Aha. Naam.
Manake naona tumepata papa, na kando na papa pia hapa nyumbani tumepata makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Aha. Naam. Mhm.
Kuweza kuangalia tu baadhi ya yale majina ambayo yako pale. Kwanza kabisa rais ameteua mwenyekiti akiwa ni ndugu Erastus Ethekon kutoka katika kaunti ya Turkana.
Aha.
Tuko naye pia Ann Njeri Nderitu, yeye ni memba. Tuko naye pia Moses
Ann Nderitu amekuwa msajili wa vyama vya kisiasa wakati fulani.
wa vyama vya kisiasa yeah.
Naam. Mhm. Aha.
Tuko naye pia Moses Alutalala Mukhwana, nafikiri sote tunamfahamu Moses Mukhwana.
Naam.
Tuko naye pia Mary Karen pia tuko naye Hassan Nur Hassan, na vile vile pia tuko naye Francis Odhiambo Duol na Fahima Arafat Abdalla. Hayo ndio baadhi ya yale majina ambayo rais ameteua ya kwamba hawa ndio watahudumu katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Na kile sasa ambacho msikilizaji kitasubiriwa ni bunge la kitaifa kuweza kujadiliana na labda kupitisha majina haya ama kutopitisha baadhi ya majina haya. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia kuweza kujua iwapo majina haya yataweza kupitishwa mahali itakuwaje. Na kitu kingine ambacho ni muhimu kukitaja ni kwamba katika uteuzi huu isisahaulike kwamba kulikuwepo na jopo kazi ambalo lilihusika na shughuli nzima ya kuwapiga msasa na kuwahoji hao mabingwa, na rais ameweza kuteua tu katika ile orodha ambayo iliweza kukabidhiwa. Kwa hivyo hajateua yeye vile, ni majina ambayo yalipatiwa.
Yeah. Kulikuwa na jopo ambalo lilishughulikia swala hilo.
Majina mawili ya mwenyekiti, ameteua moja akaliacha jina moja. Na najua Wakenya wengi wanatamani kujua jina gani ambalo lilikuwa limeachwa nje kati ya yale mawili. Na vile vile kumekuwa na orodha ya makamishna, orodha ya watu 9 kama sijakosea. Rais ameweza kuteua 6 kati yao. Na vile vile Zuli, kama umekuwa makini unagundua kwamba kuna kwa njia fulani sura ya taifa katika uteuzi ule.
Manake tukiangalia Dalmas kwenye kwenye hii orodha, nilikuwa naangalia hiyo orodha na niangalie baadhi ya zile counties ambazo ziko pale.
Naam. Naam.
Bila shaka itasema kwamba kidogo kuna sura ya kitaifa.
Naam, naam. Kwa sababu naona mwenyekiti anatoka Turkana. Mwenyekiti Erastus Edung Ethekon anatoka Turkana, kisha Nderitu Nyandarua, Moses Alutalala Mukhwana Kakamega, mwingine ametoka Uasin Gishu anaitwa Mary Karen Sorobit, Mandera Hassan Nur Hassan, alafu Kisumu Francis Odhiambo Aduol, kisha Lamu Fahima Arafat Abdalla. Kwa hivyo kwa kiasi fulani hakuna mtu ambaye ama watu wawili ambao wanatoka katika kaunti moja kulingana na orodha hii ambayo tunayo hapa, na ndio maana tutakuwa tunahusisha wachanganuzi wetu kuweza kuzungumzia masuala haya.
Yeah.
Dismas Mokua ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tutakuwa tunazungumza naye kupitia upande ule wa pili kupitia simu, na vile vile tunaye hapa Daktari Hassan, rafiki yetu wa siku nyingi.
Huyu karibu tunampatia title ya resident analyst.
Kabisa. Changanuzi mkazi.
Bila shaka. Unasemaje daktari?
Mzuri sana, habari kwako?
Salama tu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana kwa kuja on a short notice.
Nilikuwa nadhani mumenipatia already resident.
Yeah, hiyo tulishakupatia hiyo daktari.
Hiyo imepitia, si ndio?
Hiyo ilishapita.
Sasa officially, ile officially moshi mweupe umetokea sasa rasmi leo.
Official, yeah. Leo imetangazwa kwa Radio Maisha rasmi. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda tuanzie hapo hapo kwa orodha hii kabla ya kumtafuta Mokua upande ule wa pili. Sijui kama umeiangalia orodha hii. Tuanze na jina la mwenyekiti. Watu wengi walikuwa wamebashiri Anne Amadi, wengine walikuwa wamebashiri Nyachae, na hata jana kuna shirika la utafiti lilikuwa limesema kwamba lilikuwa limedai kulingana na utafiti wao kwamba Wakenya wengi walikuwa wanapigia debe Anne Amadi, kisha kuna wale ambao nafasi ya pili alikuwa ni Charles Nyachae, huyu bingwa alikuwa watatu kulingana na mahojiano waliokuwa wameyafanya.
Nyachae.
Hivi umeshangazwa kwa vyovyote vile wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa?
Sidhani kama hiyo imenishangaza ama inashangaza Wakenya wengine, kwa sababu wenyewe ambaye walikuwa wamewekwa orodhani kwanza kupitia ile panel, ile interview, wao wote walikuwa wametimiza kuwa commissioners ama chair.
All right.
Tofauti ilikuwa ni jinsi ambaye walikuwa wamejiandaa wakiongea na wale panelist, wakipeana, wakijulisha wenyewe kwa panelist ama Wakenya. Na tukiona ni jinsi ambaye mtu anaweza akaongea fasaha kuliko yule mwingine, lakini sidhani kama mmoja wao walikuwa na udhaifu ama walikuwa na upotovu wa radha, tungesema yani qualification ya kukua commissioners ama chair.
Maadili, naam.
Lakini Wakenya walikuwa na wakiongea juu ya wenye ambayo walikuwa wakiongea juu ya mjadala hiyo, Wakenya walikuwa wanafikiria wenye wanatoka kabila kubwa kubwa, wenye wanatoka kaunti kubwa kubwa, wenye wamepitia kazi kubwa kubwa huko kwa serikali hapo awali, ndiye wangepatiwa jukumu ya kukua chair.
Yeah.
Lakini sidhani hiyo sio kawaida.
Okay.
Na mimi kuna kitu moja mimi napendelea Rais William Ruto, ni kwamba sisi wanyonge ambaye zamani tulikuwa tunawachwa pembeni ya kila kazi nchini, siku hizi sasa tunaanza kuplay center stage. Turkana, nani ndio alikuwa anafikiria Mturkana atakuwa chair wa IEBC? Because ukiangalia vizuri kuanzia historia, kulikuwa na Mkikuyu, tulikuwa na Mkamba, tulikuwa na Msomali, tulikuwa na Mluya, lakini hatujawahi kufikiria Msamburu, Mturkana, wale wanaitwa nani wale kabila ndogo ndogo zingine
Mluya.
Kutoka Lamu.
kutoka Lamu.
Yes.
Kwa hivyo mimi naona rais sasa baada ya jinsia ile Gen Z kusukuma yeye kidogo, anaanza kuipanga vitu vile inafaa.
Gen Z. Okay.
Kwa hivyo kwanza na congratulate the new chair, na congratulate commissioners. Particularly kuna commissioner ambaye alikuwa rafiki yangu na ni mtu kutoka kwangu, kwetu huko, Commissioner Hassan Nur Hassan.
Hassan Nur.
Hassan Nur Hassan alikuwanga ni commissioner ambaye ametimiza kufanya hiyo kazi kwa sababu alikuwa PC, Provisional Commissioner, alikuwa cabinet, wale walikuwa waitwa cabinet secretaries, chief administrative secretary wa wizara ya education, na ni mtu ambaye ametimiza vizuri sana.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa kucongratulate na Wakenya wale wengine. Kwa hivyo tukiangalia list ambaye rais saizi amependekeza bunge wapitishe, inakaa ni list ambaye iko balanced. Tukiangalia hivi, ni vile wewe ulikuwa umesema tu, umesoma kila mtu ametoka wapi, na ukiangalia vizuri hajawacha kabila kubwa kubwa, na pia wale ndogo ndogo kama sisi marginalized hatujawachwa nyuma, lakini bado kuna Wakenya wengi hawajapatiwa fursa ya pia kupata opportunity kama hii, na nadhani next time kama kutakuwa na commissioners wengine, basi hatuwezi angalia hizi kabila kubwa kubwa, tuangalie zile ambaye zimebaki zingine kama Wanaitwa nani wale huko karibu na Turkana na Marsabit, wale kabila ndogo kabisa.
Yeah.
Ziko mingi wale ndogo ndogo, lakini tunataka kusikia hizo majina zikuje.
Oromo.
Oromo, Gabra walikuanga because walikuwa na ile waziri Ukur Yatani.
Yeah. Pokomo, Gabra. Yes.
Kwa hivyo hao wameshikilia, lakini Ndorobo, kabila ambaye wewe huwezi ukafikiria wako Kenya, lakini wako ni Wakenya kama sisi. Na hii mambo ya kabila ni constitution yetu ndio inasema kwamba lazima tuwe na jinsi ambaye tunaweza kubalance gender, regional balance, hata ethnic balance, o hizo vitu yote. Kwa hivyo ni vitu ambaye lazima mtu akiwa serikalini na anataka kupatia fursa Wakenya, lazima aangalie ndio angalau tujue kwamba Wakenya wamefaidika.
All right.
Lakini daktari, mgala muue lakini haki yake mpe. Baadhi wamekuwa wakikosoa jamii hizo ambazo umezirejelea kwamba wakati ambapo wanatakiwa kutuma maombi, kwa sababu baadhi ya nafasi hizi lazima ujitokeze uwanie ama ujitokeze utume maombi.
Wameonyesha kuwa wana nia ya kuchukua hiyo kazi, wamesema wao wenyewe wamejiandaa na wanatimiza kuchukua hiyo kazi, basi wao ndio wanakubaliwa kuenda kwa interview. Na wakienda kwa interview na wakipitishwa kwa kulingana na jinsi ambaye ratiba ya hiyo interview inasema, basi lazima wao waangaliwe wakati list imekuja kwa president. Kwa mfano, kila list ulikuwa unaona si alipewa watu wawili kwa chair. Hao watu wawili ni wale ambao sisi tunajua walikuwa wameinterviewiwa, hakuna mtu ametoka nje, na ile jina imejitokeza ni mmoja wao. Kwa hivyo jinsi ambaye yeye amechagua kupea ni kwa mfano kama machairs wa zamani zilikuwa zinatoka mahali fulani ama region fulani, na saa hii alikuta mtu ambaye amejisimamia vizuri, ana uwezo ya kuendeza kuwa chair ya IEBC kutoka Turkana, kwa nini asipewe? Kwa hivyo lazima si ati wataitishwa mulete makaratasi ndio tuandike, ama mtu ambaye hajapitia ile ratiba ambaye ilikuwa imeandaliwa kulingana na jinsi ambaye Wakenya wanafaa kupatiwa kazi.
All right.
Si ati ataweza kwenda kuchukua kitu kutoka nje. So lazima mtu apitie ile nidhamu ambayo ilikuwa imewekwa. Kwa mfano, kazi ikiadvertisiwa, initial thing unatakiwa ufanye ni kupeleka application yako. Na saa ile unapeleka application yako, utakuta hiyo kazi iko na requirements. Unaambiwa ukiwa na hii na hii na hii, unafaa kujiandaa ulete application yako ndio uapply hiyo kazi. Na ukijipima we mwenyewe uone kwamba hauna hiyo uwezo, hutaweza kuapply. Kuna kazi nyingi kila siku inaandikwa hapa kwa gazeti, hutaweza kuandikwa. Kwa mfano, utakuta kijana ambaye amemaliza university juzi, hata awe na masters na hajawahi kufanya kazi yoyote, experience hana, hawezi anzia manager ama director, lazima atafute njia ya entry point.
Experience, yeah. Yeah.
Kwa hivyo wengi wa vijana wetu wanakuambianga, mimi nakutanga wa vijana wakikuja kwa ofisi yangu wakisema mimi nataka kukuwa director ambaye nyinyi mmeadvertise ama manager, na nikiuliza wewe, hebu ujieleze ni nini ndio umefanya. Utakuta kijana anakuambia mimi nimefanya first degree yangu, sikuwa nimepata kazi, kwa hivyo wazazi wangu wakaniambia niendelee nifanye masters zangu. Sasa hii niko na masters, kwa hivyo naweza kuanzia manager ndio niende mbele. La, academics ni inakupatia ground ya kufanya kazi ama access to work environment, lakini haikupatii responsibility. Responsibility inakuja na experience. Ndio Wakenya sahii wanakosea, na county governments ndiye wakaleta hiyo ujinga ya kuandika vijana wametoka university wanapatiwa job group P na ndio wanasimamia wizara fulani, na unajua kwamba hiyo wizara kuna mtu alikuwa amefanya kazi mwaka 20 na alikuwa na grade ya chini kwa sababu hakukuwa na mtu ya kusukuma yeye mbele. Na sasa mtu ya familia amepata governor ya hiyo county, anataka kuweka kijana yake ama familia yake ambaye ako amemaliza jana shule aanze na job group. Hiyo ni kumaliza maisha ya hiyo wa vijana, kwa sababu kuna kazi ambaye we mwenyewe unajua hutaweza kufanya, lakini unalazimishwa uende ufanye kwa vile uko na opportunity ya kupelekwa huko. Kwa hivyo hatutaweza kulazimisha mtu a apply job fulani, lakini wakiapply wakiwa minority na wame prove kwamba wataweza kufanya hiyo kazi, lazima they have an additional favor ambaye mwenye anaandika kazi aangalie aseme these ones are marginalized. Na huyu ambaye as far as they are marginalized ametimiza mpaka kukua anaweza akafanya kazi ya kuwa IEBC chair. Ndio hivyo ndio unawachilia wale wengine ambaye walikuwa na opportunities mengi zamani, ndio upatie Turkana. Na nadhani hii kijana Mturkana atakuja kupeleka IEBC vizuri kuliko ile makabila ambaye zamani tulikuwa nayo wale wakubwa kubwa, kwa sababu wao walikuwa wanategemea familia yao, na hata huwezi hata kisiasa watu wao wako wengi kisiasa. Lakini huyu atakuja kuonyesha maarifa zake vile kufanya kazi, kwa sababu anajua huko nyuma hakuna kabila ama familia watakuja kumtetea. Kwa hivyo hawa ndio wataweza kufanya kazi vile inafaa kuliko wale ambayo wanategemea ile inaitwa dependency to family backup and political backup. So ndio hizo ndio ningependa kusema, kwa sababu si lazima mtu atolewe nje, lazima mtu yeye mwenyewe aonyeshe kwamba he is interested in that position and he is qualified to pick that position.
Okay. Msikilizaji, ni kipindi cha KenyaLeo. Tunaye Daktari Harun hapa, Daktari Harun Issack, sijui kwa nini hayo majina huwa yanachanganya changanya tu, Hassan Harun Issack, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, yuko nasi hapa studioni. Usisahau kwamba leo utapata nafasi ya kuweza kuchangia pale ulipo, iwapo na maoni. Hivi unadhani vipi kuhusiana na orodha hii? Daktari Erastus Ethekon ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC. Kuna makamishna, orodha pale ipo pale. Hivi unasemaje kuhusiana na majina haya na hisia zako ni gani? Baadaye tutakuwa tunapokea simu yako kupitia 0719012700, 0719012700. Vile vile katika mitandao ya kijamii
Unaweza kushirikiana nasi at Radio Maisha across kwenye TikTok, kwenye Facebook na kwenye Twitter pia tutaweza kuzungumza, na kwenye Instagram pia at Radio Maisha. Labda kabla tuja jiunga na mchanganuzi wetu mwingine ambaye ako standby kwenye line ya simu, Daktari, the responsibility ambayo inawangoja sasa mwenyekiti pamoja na makamishna wale wengine katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, katika taifa ambalo tunaweza kusema kwamba miaka nenda miaka rudi, lazima tu tutasema kwamba kulikuwa na dosari katika huu uchaguzi. Na tumeona katika chaguzi zilizopita ya kwamba baada ya watu kupiga kura, majibu kutangazwa, kinachofuata mara nyingi ni kwamba tutaelekea mahakamani kwenda kusema ya kwamba you know what, hatujakubaliana na haya matokeo. Tunasonga, tutajiondoa katika hilo swala, daktari, ya kwamba tutasema kwamba the elections were free and fair kwa sababu we believe in this commission.
Kwanza kabisa commissioners watakuwa na kazi ngumu. Saizi kuna wakati ambaye God forbid tulikuwa tumepitia kitu ile inaitwa constitutional crisis. Tumekaa bila commissioners mwaka 2 ama 3 sasa. Inakuwa constitutional crisis kwa sababu ingekuwa nini kama ama president ama mtu fulani muhimu ambaye anafaa kuelektiwa akufe, ama natural death yake tu, ama kitu ingine happen, ama ofisi iwe vacant. Ni nini ingekuwa? Tungekuwa na constitutional crisis. Kwa hivyo kitu muhimu ambaye sahi iko mbele yetu ni kwamba commissioners kama wamefika bunge wamalize haraka, ndio angalau to avoid hiyo constitutional crisis. Anything can happen anytime. Ya pili, commissioners saizi kazi yao ya kwanza ni ile viti ambaye saizi zimekaa bila representation, zile ambayo wengine wamekufa na wangefanywa by election. Hiyo ni kazi ya kwanza lazima wafanye.
All right.
Ya pili, tuko na ile constitutional requirement ambaye every 10 years tungefanya boundary review.
Yes.
Hiyo bado haijafanywa. Sijui sasa ki constitutional, I'm not a constitutional lawyer, but sidhani kama itakubalika sasa baada ya kukaribia election mwaka 2.5 kama tutakubaliwa kufanya constitutional boundary reviews.
I'm also not a constitutional lawyer, lakini IEBC walikwenda katika mahakama ya upeo, kwa hivyo najua watasubiri ile advisory ambayo itatoka katika Supreme Court.
Yes, yeah. Ile advisory, yes. Yeah. Kwa hivyo ile ingine ambayo wanafaa kufanya ni nini? Hiyo boundary review. Ya tatu ni kila mwaka 10 Voter registrations inaanzwa upya. Kwa hivyo inamaanisha wanangojea kufanya mass voter registration.
All right.
Because ile registration ile ya zamani inaweza kuwa watu wengi wamekufa. Kuna watu ambaye wameondoka nchini na hawataweza kushughulikia kura.
Piga kura, yeah.
Kwa hivyo kila mwaka 10 hiyo register inafaa ianzwe tena upya.
All right.
Kwa hivyo inamaanisha hiyo kazi pia inawangojea. Ya tatu, election ya 2027 maandalizi yake ingeanza mwaka moja baada ya election ya 2022.
Okay.
Kwa sababu ya ile logistic involvement ambayo iko naye. Kuna polling stations mpya zinatakiwa zigazetiwe. Kuna adjustments ya some wards and constituencies zinafaa zifanywe. Lazima IEBC waanze logistic arrangement ya 2027 election. Na hiyo ni ile ya kuvutana, kwa sababu mara tunasemanga ni digital, mara tunasema ni manual, na utakuja kukuta itakuwa na a lot of political interest.
Yeah.
Nikiendelea kuongea kuhusu ile swali wewe uliuliza. Kila mwaka anaenda rudi, mwaka rudi, tunasikia election ikifanywa, oh, it was not free and fair. Mimi I don't prescribe to that. Kwa sababu election kama watu wawili wanapiganana, lazima yule amekosa hata kubali kwamba kulikuwa na justice ama kulikuwa na free and fair election. Ni wapi huwa constitution yetu inatuambia watu waende? Constitution yetu inatuambia lazima uende kotini, mahakama. Mahakama ikisema hiyo election ilikuwa free and fair, then hakuna lawama ingine tunaweza kusema kwamba IEBC hawajafanya election free and fair.
All right.
Uko na option mbili. Ya kwanza, ukubali kwamba IEBC wamefanya election, umeshindwa, uendelee mbele. Ya pili, kama huamini kwamba process ile IEBC walifanya haikukuwa free and fair election, kuna jinsi ambayo waliambiwa lazima Wakenya wafanye through our constitution. Uende mahakama, kama ni presidency unaenda Supreme Court, kama ni zile vitu zingine unaenda high courts, zile ambaye zimetegewa for elections. Kwa hivyo hakuna wakati referee lazima ulaumu. Lakini Wakenya in Africa civilization is not respected.
And it's not a cup of coffee.
It's not a cup of coffee for us because mtu anajua ameshindwa.
Yeah.
Mtu anaona makaratasi zote ziko sawa. Mtu ameenda kotini anaona ameshindwa na kotini imesema hii hauna grounds ya ku reject hii result. Bado unaitisha server ifunguliwe. Kwa hivyo ni tabia ya Kenya, ni tabia ya Wakenya. Kwa hivyo hii server haitawachwa, lazima wengine watakuja kusema server ifunguliwe hata baada ya Supreme Court kusema kwamba election ilikuwa free and fair, free and fair.
All right.
Na Zuli nanifikirisha majuzi tu, sio majuzi, jana kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alimwandikia Rais William Ruto barua akitaka NADCO na mapendekezo ya NADCO kuzingatiwa kabla ya rais kuteua nani atakuwa mwenyekiti, nani watakuwa makamishna.
Yeah, yeah.
Kiufupi akitaka kwamba wale principals wa vyama mbalimbali vya kisiasa, yeye akiwa mmoja wao, Raila Odinga, rais mwenyewe, pamoja na vigogo wengine wa kisiasa kuhusishwa, kwamba kuna majina mawili yameletwa hapa, bwana, mnaona aje?
Yeah.
Kujeni kidogo tukae chini tuongee, alafu kidogo ndo unadhani kwamba tutatoa lini siasa katika mchakato wa tume ya uchaguzi ya IEBC?
Unajua nilikuwa nacheka kwa sababu
And he was your former party leader, by the way.
mimi nilikuwa nacheka kwa sababu huko kwetu tunasemanga mnyama ambaye ana tamaa nyingi sana kushinda wanyama wote ni fisi.
Yes.
Kwa sababu fisi hata akiona binadamu anatembea na unajua unatumia mkono yako kuswing ndio utembee, anafikiria hiyo mkono itaanguka. Kwa hivyo atafuata tu mpaka aone mkono hiyo yanguke.
Itaanguka.
Kalonzo Musyoka, ndugu yangu, hiyo NADCO ilikuwa ni siasa. Hiyo NADCO ilikuwa wakati yake imepitwa na wakati.
NADCO, kwa sababu chair wa NADCO, the chief principal wa NADCO ametengeneza broad based government. So hakuna haja ya kujisumbua kuongea juu ya kitu ambaye haitakuwa. Kama ni kitu ambaye inafaa kwa hiyo ripoti, Rais na Raila na viongozi wale wengine already walikuwa wamesema kwamba chochote ambaye tunaona inafaa nchi tutavuta na tuweke ndani kwa broad base, na hiyo imefanywa. Ilikuwa inasema hiyo NADCO ilikuwa inasema Office of the Opposition itengenezwe, Prime Minister's Office itengenezwe. Kweli unaona kuna jinsi ambayo itatengenezwa hiyo saizi kwa ile muda kidogo imebaki, na ikitengenezwa italeta faida gani kwa Wakenya? Already tulikuwa tunasema kwamba serikali wapunguze gharama ya matumizi yao, na tunaona wakati broad based government ikakuja tukaendelea broad. Meaning bado hatujapunguza, lakini kama hatujafanya hivyo tena unataka tuongeze broad base ingine, tuseme NADCO tulete ofisi ya opposition ndio Kalonzo Musyoka tumpatie ofisi hiyo, sidhani kama ni kitu ambaye mwenye ako na akili anaweza akafanya. Na kama unafikiria Gen Z ama vijana wetu ni wajinga, mjaribu, wacha wajaribu wafanye, lakini sioni kama hiyo itakuja kuisaidia Kenya. Kitu itasaidia Kenya ni njia ambaye sahihi wamechukua, kwamba kitu ikionekana viongozi wakae, watu waongee juu yake, ndio ngalau watu wakiwa na sober mind waseme kwamba kitu fulani hii itafaa mwananchi wa kawaida. Kitu ambaye haifai mwananchi wa kawaida na inakuwa ni kitu ya self interest, haitakuja kusaidia. Tunajua leader of the opposition ni ODM. Kwa hivyo hata tukipeana hiyo ofisi, sio yeye atakuja kupatiwa, atakuja kupatiwa Junet. Sasa atakuwa namna gani? Aseme tena haikukuwa leader of the minority, sorry, haitakuwa leader minority Junet, ama tumpatie nani ofisi ya leader of minority ikifunguliwa? Kwa hivyo mipango yake bado hajatumia fikra mzuri ambayo ingefaa.
Yes. Nadhani kile ambacho Kalonzo Musyoka alikuwa anajaribu kukiibua, na nitaomba tuelekee mapumzikoni, lakini kile ambacho Kalonzo Musyoka anajaribu kusema, na tumeweza kuona tayari timu wa Munyoro wakilalamika kwamba kuna njama tayari, maneno kama njama yameanza kutumika tayari. Na I'm so curious kuweza kuona reaction yao baada ya orodha hii kuweza kutolewa, labda kesho tutatarajia press statements hapa na pale. Lakini ni swala ambalo bila shaka tutaendelea kulijadili. Something else happened this week, daktari. Kiatu angani.
Rafiki yangu
Tutarudi tukianzia hapa.
Danstan Omari alisema client yake spider ndio imeingia kwa miguu, ndio alikuwa amerusha kwa social media. Niliona wakichokoza Danson
Yeah.
Wengine wakawa wanasema kwamba kiatu kilikuwa rais ndiye
wakili.
Ilikuwa excitement.
alijipata, ehe.
Na bunge yetu,
Mwingine akasema rais alijipata mahali kiatu kilikuwa kinataka kupitia.
bunge wa kike Migori, rafiki yangu msichana wa kutoka kwetu alisema rais alikuwa anataka kusalamiwa.
Yes.
Tangu lini mzee wa jiji anasalamiwa na kiatu?
KenyaLeo ndicho kipindi msikilizaji hapa Radio Maisha. Shukran kutenga nafasi kusikiliza kokote kule uliko. Habemus Papam. Hata sisi hapa studioni tunasema jamani, we have a new pop. Kule Vatican naona na shughuli zinaendelea endelea kule tayari. Moshi mweupe ulionekana mwendo wa saa moja pale, na waumini wa kanisa Katoliki la Kikristo maelfu wamekusanyika pale St Peter's Square, nje tu ya mahali ambapo papa mpya wa kanisa Katoliki ambaye atakuwa anachukua nafasi kutoka kwa Papa Francis atakuwa anatokea kuweza kuhutubia na kuweza kuzungumza na wale waumini. Kumbuka kanisa Katoliki lina jumla ya waumini bilioni 1.4 kote duniani. Kwa hivyo ni shughuli ambayo ni muhimu kabisa. Tayari ashatangazwa Pope Leo the hiyo ni 14th ama 16th, the 14th, the 14th.
Hiyo ni the 14th, eh?
Kwa hivyo Pope Leo the 14th ameweza kutawazwa na kutangaza mshindi baada ya kuchaguliwa. Pope Leo the 14th baada ya raundi tatu za upigaji kura ndiye papa mpya Wa kanisa Katoliki. Bila shaka ni muhimu kabisa kuweza kulifahamu hilo. Najua Faith Kutere na kikosi kile cha Upeo wa Radio Maisha tutakuwa na kupasha mengi zaidi, lakini habari zaidi ni kwamba ni Mwamerika, kwa hivyo he's American, amehudumu kule Amerika Kusini. Papa Francis alikuwa anatoka maeneo yale pia, sio?
Alikuwa anatoka Marekani pia, sio?
Aha.
Ehe. Na nafikiri tutasubiri kuangalia sura tu hapa.
Marekani ama Argentina, moja kwa moja.
Alikuwa ananiambia hapa wakati ambapo tulikuwa mapumzikoni, Dr.
Naam.
Harun ambaye ndo mgeni wetu jioni ya leo kwenye KenyaLeo anasema there's a lot of mbwembwe, sherehe, na labda pia kufahamu daktari ya kwamba si papa peke yake, huu ni rais wa hiyo nchi, right?
Naam. Naam. Vatican City. Naam. Vatican City, the smallest country in the world, by the way.
Vatican City, yeah. Yeah.
All right.
The smallest country.
Kwanza Vatican ni city kidogo ndani ya Italy na ni serikali kidogo ndani ya Italy, so sandwiched kwa Italian government, but ni independent, ni serikali nchi ambaye iko na president yake ambaye ni Pope, na ni kihistoria ukiangalia vizuri ni the Roman Empire, ile structure ile Roman Empire,
Yes. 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 Ni nchi pia. Aha. Ni papa. Yes.
Okay.
kwa sababu Vatican iko na empire yake globally, and hiyo ndio inafanya iwe nchi ambaye ina mahusiano na nchi yote duniani kwa sababu Makatholiki wako kila mahali. Kwa hivyo inamaanisha kuwa Vatican ni inaweza kuwa ni ile the largest country in the world kwa sababu empire yake ndio iko kila mahali. Kwa mfano Kenya, other than embassies zake, hazina empire na hizo embassies haziendi kila mahali, lakini hii kila mwana Katholiki kila dunia utakuta mwana Katholiki ako.
Yes, bila shaka.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha empire kubwa sana.
And by the way, can I shock you? Vatican City is the smallest country in the world
Okay.
Absolutely.
na iko na watu 1,000.
Watu 1000 peke yake.
Yes.
Wow.
Kwa sababu sehemu kubwa alivyosema ni Italy.
Italy.
Kwa hivyo ni ile empire ile, lakini hata unakumbuka wakati wa maziko ya Papa Francis, shughuli nyingi zilifanyika Italy, nje sasa ya Vatican, kwa sababu kutoka Vatican kwenda Rome should be around 6 kilometers kama sijakosea.
Okay.
Kwa hivyo ni nchi ndogo ambayo kidogo maelezo yake yanakanganya kidogo, lakini alivyosema iko sandwiched katika taifa la
Yanakanganya sana.
Italy.
Italy. Na katika baadhi ya muktadha, kama sijakosea, hata michezo kama ya Olimpiki Vatican haina uwakilishi, ni Italy.
Italy, okay. Ni ngumu sana. Ni huwa nasema mara nyingi ni Italy ndo inakuwa wanawakilisha.
Kwa hivyo inakuwa ni Italia.
Lakini what does it mean for Italy wakati ambapo wako na Pope? What does it mean for us? Manake there's a lot of respect ambao Pope anapewa. Daktari.
Kwanza mimi sio mwana Katholiki, mimi ni Muislamu,
Okay.
Of course.
Yeah.
lakini tukiangalia jinsi ambaye Catholic wamejiandaa,
Yes.
Yeah.
Catholic wako na social services globally.
Yeah.
Huwa wametengeneza network yao na wakatengeneza mashule mingi, mahospitali mingi, na ni jinsi ambaye hao wameleta karibu binadamu duniani. Kwa hivyo respect ile muhimu ambayo wako naye ni kwa upande wa kidini yao, lazima Catholic ndio wako wengi ukiangalia vizuri, lakini ukiangalia ile social services ambaye wameitengeneza kuanzia wakati Roman Empire walianza, inamaanisha kuwa kuna mashule mingi, kuna wanafunzi wengi walisoma kwa hizo mashule zao, kuna mahospitali mingi.
Okay. Yeah. Yeah.
Tuko na mahospitali mingi hata Kenya hapa. Tuko na in the most extreme remote areas ambaye Catholic wako utakuta kuna dispensary, kuna shule kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo ile social services ambaye wame expand kwa global arena ndiyo inapatia hawa respect sana.
Yeah. Yeah.
Ya pili ni president kama president wale wengine, kwa sababu Vatican City ni serikali of its own.
Yeah.
President wa Italy hana control over Vatican.
Yeah. Okay.
Inamaanisha kuwa basi rais wa Vatican pia ako na heshima zake vile marais zingine wako wanapewa na resources.
Okay. Yes.
Wajua dunia inakontroliwa na resources.
Very true.
Resources ya Catholic ni ukiangalia watu wako na wafuasi wengi. Ya pili, najua Catholic wametengeneza pesa mingi kwa sababu ya jinsi ambaye Wamejiandaa kila mahali duniani na jinsi ambayo wamepanga mipango yao ya resource mobilization yao.
Yeah.
Kwa hivyo Pope kidini, wale ambayo wako kwa faith ya Christianity ama wa Catholic, huwa inakuja na hiyo respect yake.
Catholics. Yeah.
Ndio utakuta akikuja mahali fulani, basi mkuu wa dini fulani lazima ni mtu anakaribia Mungu vile ambayo wanaamini, na hiyo inamaanisha kuwa lazima ataheshimika popote akienda. Ukiwa unaheshimu yeye kwamba yeye ni mtu ya Mungu na ile ambaye social services ambaye wao wenyewe wametengeneza kwa maisha fulani.
Aha.
Sidhani kama kuna wakati ambaye Pope ama Vatican imecontribute kwa global fights. Kwa hivyo the fact that wanaongea juu ya peace, as they always say, na hatujasikia kwamba Vatican has funded certain
Yes. Wars or something.
wars, then inamaanisha they are peace loving people and therefore that's why he's respected.
And I think Dalmas, something ambao daktari amegusia hapa, it's something good ambao we can learn kutoka kwa Catholics, especially hapo ambapo umesema daktari ya kwamba wamebuild hiyo social network yao vizuri sana, na nafikiri wengine ambao wameifanya hivyo pia ni ndugu zetu kutoka Hindu, is it? Ama ni Hare Krishna pia.
Hii sasa.
Ukiangalia the social aspect of it, huwa sana sana it's very very strong.
Aha. Kwa faida ya msikilizaji, ni taarifa ambayo bila shaka tunayo sasa hivi. Pope Leo the 14th, japo majina yake kamili ni Robert Francis Prevost, ambaye amehudumu Marekani, Peru na maeneo mengine. Ana umri wa miaka 69, ndiye ameweza kuteuliwa sasa kuwa papa wa kanisa Katoliki, akichukua nafasi ile kutoka kwa Papa Francis. Na wakati tunaachana na swala lile kuangazia masuala ambayo bila shaka yapo mengi, Kaka Zuli, kitu kimoja ambacho nadhani nitakielekeza kwa swali lako ambalo umeuliza. Wakati wa Papa Francis tuliweza kuona kanisa Katoliki ambalo lilikuwa na usemi mkubwa kuhusiana na masuala yanayoathiri ulimwengu, masuala ya humanity, masuala ya Gaza, masuala ya wapi. Kwa hivyo nadhani kwamba nafasi ile ya Papa wa kanisa Katoliki imetoka sana katika masuala ya Kikatoliki na kuwa global issue. Na wengi watakuwa makini kuweza kuona Papa Leo the 14th ataweza kuendeleza mahali Papa Francis alikuwa ameachia, ama atarudi kuwa conservative kidogo kama ambavyo mapapa wa zamani walikuwa.
Yeah, okay.
Lakini ni swala ambalo tutaendelea kufuatilia kuweza kujua hali inakuwa vipi. Tukiachana na swala hilo la Papa, something happened this week kule Migori. Kaka Zuli.
Yeah, kule maeneo ya Migori, and of course it may draw a lot of attention. Kuna wale ambao wamesema kwamba they are in support, lakini I think one thing ambao lazima tutakubaliana hapa Dalmas pamoja na daktari ni kwamba the presidency must be respected, na nafikiri tumeona the trends ambazo zimekuwa, daktari Dalmas, ya kwamba wakati ambapo mpaka imefika mahali people are celebrating vifo vya viongozi, na kufikia pahali ambapo inafika, how do you throw a shoe to the head of the nation?
Aha. Lakini Kaka Zuli, ndio presidency must be respected, lakini kuna wale wa different school of thought wasema jamani, tumefinywa, tumefika kwa kona mwisho kabisa.
Okay.
Na kawaida mwanadamu ni mtu ambaye ukimfikisha kuna mahali, hata wewe kuna mahali nikikufikisha na Daktari Harun, utanitolea sura nyingine, nitashindwa, kwani Daktari Harun
Atatoa makucha.
Kumbe haikuwa hivyo.
huwa hivi bwana?
Yeah.
Kwa hivyo kuna pande mbili anavyosema Zuli. Kuna wale ambao wanadhani kwamba kivyovyote vile kiti cha rais lazima kiheshimiwe, kivyovyote vile hatuwezi kusherehekea kifo cha mwanasiasa ama mtu yeyote yule, hata mhalifu hatuwezi kusherehekea kifo chake kutokana na ule uafrika wetu na vilevile dini zetu mbalimbali. Lakini kuna wale wanadhani kwamba we've been pushed there and we are tired, we are so frustrated and no one is listening. So the only way, kama nitakurushia kiatu ndio unisikilize. Suleiman, unasemaje hapo? I mean Harun.
Kwanza ningependa kusema kwamba sio nidhamu mzuri kurushia kiongozi kiatu, hasa rais wa nchi.
Kiatu ni kitu ambaye huwa binadamu wanaangalianga, ni kitu ambaye demeaning kwa ile lugha ya Kiingereza. Utaniambia baadaye Kiswahili mtasemanga Madharau.
Dharau fulani, sio?
Madharau. Na viongozi si mzuri kitu kama hiyo ionyeshwe. Nchi zingine ni mzuri wa Kenya waelewe kwamba kuna vitu zingine unaweza ukafanya ikakuletea shida kwa sababu hazikubaliki kimila, kidesturi ama kiserikali. Ni nini? Kutumia silaha kwa kiongozi yoyote ama mwananchi yoyote ama rais vile walitumia. Kiatu ni silaha. Kitu yoyote ikitupwa kwa wewe, aim yake ni kucause injury emotionally, physically ama ikuue. Kwa hivyo mwenye ametupa viatu kama hata viatu ikikugonga haitaleta injury physical, lakini emotionally hiyo ni demeaning na hiyo ni kitu mbaya, haikubaliki. Na kwa hivyo vijana wetu, hata kama umesukumwa kwa kiasi gani, sio mzuri hiyo ifanyike. Na ni lazima wa vijana wetu waelewe kwamba hiyo ni kitu ambaye hawatajaribu mara ingine. Ukiwa ungejaribu kitu kama hiyo huko nchi ambayo wametuletea demokrasia, nchi ambayo watu wanasemanga sisi tukifanya chochote kidogo inasukuma mwananchi, tunasemanga ni demokrasia imeharibiwa, wao hawangekubali. Hiyo kijana angepigwa risasi on the spot kwa ile security ya president, wangepiga risasi. Na hakuna sheria itasema kwamba haki yake imedhulumiwa, kwa sababu hebu fikiria kama ingekuwa grenade, tungeongea lini leo? Hebu fikiria, usiangalie tu kiatu, ingekuwa grenade, ingekuwa risasi, leo tungeongea lugha gani? Kwa mfano mimi nilikuwa nasema, niliongea kwa television nyingine, nikuuliza swali moja, kabla hatujajua ni nini imekuwa, hebu usikie president amepata amejeraha kwa hiyo mahali. Kabla hatujajua ni nani alifanya, Wakenya wangefikiria Mjaluo ndo alifanya. Wajaluo wangapi ambaye wako innocent Kenya yote? Mtu anachukua panga anasema umeua president yetu, wewe unatembea unaendelea na shughuli zako, hata hauna habari ni nini imetendeka huko. Umeuawa. Wangapi ndio wangeuawa? Wajua kuna kitu ingine mtu akifanya, ile backlash yake inaweza kuwa ni kubwa kuliko ile kitu yeye amefanya. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema ni makosa, kwa sababu hakuna binadamu angependa hiyo afanyiwe, hasa kama ukiwa president. Mi naona President Ruto hapo awali nilikuwa nadhani yeye ni a very harsh leader. Lakini mi naona wale mapresident ambaye walikuwa Kenya zamani, mi naona yeye ako na tolerance kubwa kuliko wale wengine, kwa sababu unajua kuna wakati ambayo inafika mtu akifanya kitu ambaye haifai, utaanza kuchukua reaction haraka, lakini yeye hajafanya hiyo reaction ama hajaongea hata juu yake, akaendelea.
Lakini
Lakini bado sijaongea. Hiyo ni kwa upande wa mwenye amefanya makosa na risk ambaye angeingia ndani. Lakini la kuja tuingie kwa governance na presidency, mimi nadhani wale security ambaye wanafaa kuchunga president hawajafanya kazi yao, hasa mkuu wa presidential escort ama presidential security, kwa sababu ni normal practice threat ya president ikihappen because of the office he holds and of course the overall security of this nation, huwa unatakiwa usimamishe kila kitu president alikuwa anafanya, upeleke mahali secure. Lakini hiyo haija happen. President kwanza ya kwanza yeye ndio amejiprotect, yeye ndio amegonga hiyo kiatu. Ilikuwa inafaa macho yake wale walikuwa wanachunga yeye washike hiyo kitu kwa njia. Na ukiangalia vizuri hiyo kiatu, hiyo kijana alikuwa ameshika hiyo kiatu around 20 minutes hivi juu kabla haijarushwa.
Wengine walikuwa wanasema kijana alikuwa ana celebrate na viatu. Namna gani una celebrate na viatu? Na wanasema yeye sio mwenye amerusha.
We have different way ya
Wewe kwani
Yes,
kucelebrate, daktari.
hajawahi sikia mtu anasema nitalala na viatu?
ilirushwa exactly.
I mean
Ilirushwa na mwingine. Lakini mahali mimi nimeona ni makosa kubwa ni kukubalia rais kuendelea na hafla yake na unajua kwamba security yake is compromised. Makosa ya kwanza. Na kama huyo mtu bado ako ofisini, basi sisi hatutaki wema wa nchi hii, kwa sababu kama kungekuwa na kitu i happen leo tungeongea lugha ingine.
Okay.
Ya tatu kidogo tu ni kumalizie hii, ni kwamba lazima mwenye anasimamia security ya president angestore president huko, atoe completely hiyo mahali, aweke mahali safe, na hata kama ni kucancel all his programs ingefanywa, na ako na hiyo right ya kufanya hiyo.
Yes.
Mwenye ambaye anaweza kusema president huwezi ukafanya hivi ni yule jamaa tulipatia yeye responsibility ya security yake.
Okay.
Ya pili, utakuta crowd za president kila wakati, gari yake peke yake imezingiriwa na magari zingine mingi. Kweli hiyo ni jinsi ambaye president security yake inaangaliwa. Kwa mfano, kitu fulani imetendeka, gari yake tunajua ni armored, maybe yeye ameingia ndani ya gari kama kitu imehappen, lakini hiyo gari itatoka namna gani?
Yes.
Wakenya wangapi ndio watakanyagwa na hizo gari kabla hiyo gari itoke huko? Kwa vile gari haitasimama wakati kutakuwa na emergency.
Yeah.
Kwa hivyo kuna security breach ile ya presidential system ambaye imehappen huko, na hatungependa hiyo iendelee.
Okay.
Lazima waende waangalie ni nini ndio wanafaa kufanya.
Okay.
Na mimi naona ile shida ya Wakenya kuleta relative ama mtu ambaye we rafiki yako ambaye hajasomea mambo ya presidential VIP security protection anapatiwa fursa ya kufanya kazi kwa sababu yeye ni mtu rafiki yako ama ni mtu kabila yako ama mtu ambaye wewe unaamini sana na hajasomeshwa, ndiye itakuja kutuletea shida kubwa nchini.
Yes.
Angalia ile president wa America alikuwa ameuawa, Lincoln, what was his name? Yule aligongwa na alikuwa Lincoln ama ni gani? Yule aliassassinatiwa.
JF Kennedy, right?
Jeff Kennedy.
Jeff Kennedy.
Jeff Kennedy mwenye aliassassinate na mwenye ali security yake immediately amespot mwenye amemassassinate na akauawa immediately.
Yeah.
Hata kama president amekufa, his security was so efficient and alert that akagongesha, akaua, akajua mahali hiyo shooter ametoa risasi na already wamempata. Sisi bado tunachunguza nani amerusha viatu na security wako karibu hapa na president.
Lakini swali moja kabla Zuli naona na chakura chakura gazeti kumaanisha na
Kuna story nafikiri nimeiona hapa Dalmas, ndo najaribu kuitafuta.
mimi nataka story katika ukurasa wa kwanza wa Standard,
Yeah, lies getting bigger.
Lies getting bigger.
Yes.
Na nataka nikurejeshe nyuma kidogo. Wajua sisi nasi we are the bold newspaper na wewe unatujua bwana Daktari Harun.
Najua vizuri.
Unadhani kwamba kwa sababu baadhi yetu tunadhani kwamba rais hajaanza kurushiwa viatu Migori. Rais amekuwa anarushiwa viatu sana, viatu aina tofauti tofauti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Ruto must go chants, Echoes of War, Kasongo, tumeona mpaka vibonzo.
Kasongo.
Rais wetu mpaka amewekwa katika jeneza, chapati zile, mambo mengi kuashiria kwamba baadhi ya Wakenya na labda ni idadi kubwa wanadhani kwamba rais is running the country in a wrong manner, completely wrong manner.
Chapati.
Na headline ya leo ile ya The Standard inazungumzia tukio fulani ambalo sitaki hata kulitaja, kujaribu kumsawiri rais kuwa rais ambaye kidogo yeye na ukweli ni maji na mafuta kidogo, kwamba anapozungumza baadhi ya matamshi anayoyatoa yanaonekana kuwakera Wakenya kwa sababu sio ukweli. Don't you think, and I agree with you when you say kwamba the presidency must be respected, lakini unadhani kwamba rais vile vile kwa kiasi fulani na serikali ya Kenya Kwanza kijumla imeweza kujisababishia baadhi ya misiba hii? Ni misiba ambayo ingeweza kuepukika. Kuna hata wale wanasema why is he on top of a car in the first place anyway?
Yes, ni kweli hiyo. Ni kwanza ni mzuri jinsi ambaye vitu fulani zinatendeka Kenya. Wakenya wengi hawavipendi, lakini zingine zinaweza kuwa ni siasa tu, kwa sababu ukiona mtu akisema kwamba mtu fulani amesema uongo, wajua social media ile freedom ilitupatia ndiye inaleta hiyo shida, kwa vile information mingi saa zingine inaweza kuleta uongo pia.
Yeah.
Lakini tunajua vizuri kwamba rais kuna wakati fulani amepromise vitu fulani, lakini kuna mtu ambaye ameenda nyuma huko kuangalia kama ilikuwa. Sidhani kama hiyo auditing imefanywa, lakini tunapenda kusema kwamba hajafanya. Si ati ninaitetea, lakini kuna vitu mtamishi ingine kama viongozi hatuwezi kusema kwamba ni kweli, kwa sababu mimi hasa mimi kama researcher siwezi kubelieve in verbal expression. Ni mzuri kwamba Wakenya waelewe kwamba kuna siasa. Wakati tunapiga siasa, tunapiga siasa vile ambayo inafaa, lakini ikikuja facts lazima tuandae vile andaa.
Come on, come on, come on, daktari.
Kuna vitu fulani, wacha nikwambie kitu moja.
Rais alisema mtungi wa gesi kwa mfano itakuwa shilingi 300. I mean, mpaka leo, that's a good
Mpaka leo haujapatikana huo.
Mtungi hajasema mtungi, amesema mtungi.
example.
Mimi sijaielewa hiyo, watu walikuwa wamemwekelea, lakini kuna vitu ambaye wakati wa kwanza hapo awali watu walikuwa wanafanya siasa.
Or rather alisema gas.
Kenya siasa ndio iko mingi kuliko real things. Kwa sababu utakuta kwa mfano mimi, wajua kuna huyu jamaa anaitwa Natembeya, anaitwa nani? Huyu gavana wa
George, Natembeya.
Governor Natembeya.
Natembeya.
Yes.
Wajua watu wengine wanakuanga na akili mbaya. Utakuta mtu rais amesema kwamba kuna Wakenya ambaye hawajapatiwa equal opportunity. Kuna Wakenya ambaye for all 60 years ambaye tulikuwa independent walikuwa wanaangaliwa kama second hand citizenship. Second waitwa nini? Yani second class citizenship.
Second class citizen. Yes.
Na watu yake ndio wako ndani. Mahali yeye ako ni border country, border county. Na unakuta watu walikuwa wanapitishwa vitu ambaye Mkenya kawaida ambaye wako hawako border hawako wanapitia. Kwa mfano ile vetting ya kitambulisho. Hebu fikiria mtu anaamuka anasema hiyo kwa sababu mnakilia wa Somali, security ya Kenya itakompromisiwa. Tuko na lami kuanzia Isiolo mpaka Mandera na lami mpaka from Isiolo mpaka Moyale. Ni gani ndio imekuwa materialized? Hayati Kibaki ndio amematerialize ile ya Moyale. Hii ingine kila wakati allocation inafanywa na pesa inakuliwa. Kwa hivyo kuna vitu ambaye zinaweza kuwa watu waseme rais hayuko accurate naye kwa sababu bado haijafanyika, lakini iko kwa pipeline. Kuna kitu ambaye mimi nilikuwa naambia Wakenya kwamba utakuta jinsi ambaye serikali hufanya kazi ama budgeting yake inafanywa, Wakenya wengi hawaelewi kwa sababu kuna master plan. I think tumeongea juu yake sometimes back. Kuna ile master plan ambaye inafaa kuanza project yako iwekwe huko ndani, na project ikiingia iapproviwe ndani ya master plan, haimaanishi hiyo project imepata pesa. Inamaanisha kwamba iko kwa pipeline na serikali watatafutia pesa budget ya lakini kama hiyo kitu haijaingia master plan, basi hakuna mahali inafika. Kwa hivyo najua kuna vitu mingi watu wanasema rais alipatiwa majina mingi. Tunajua hizo zote ilikuwa, zingine zilikuwa za siasa, zingine ni zinaweza kuwa ni kitu ambaye mtu anafikiria kwamba probably kuna some truth in it. For example, Kasongo mean tax collector. I mean, kuna wakati waliongeza tax and that's why Gen Z walikuwa wameingia streets na mpaka bungeni, na mpaka saizi this financial year wamesema tax hatutaongeza kwa sababu wanajua consequence yake vile itakuja ku affect the leadership of the country. Kwa hivyo hiyo jina kama wakati alikuwa amepewa kwa sababu alikuwa amefanya kitu ambaye Wakenya wanaona inakuwa inasukuma hawa sana.
Okay.
Lakini mimi sidhani kama ni jinsi ambaye sisi social media tunatumia, tumekuwa very free sana.
Yeah.
Mimi nimekaa Europe, nimeenda America, nimeenda all these western countries. Hawa ambaye wanatufunza demokrasia hapa, huko kwao hakuna demokrasia. You know, it is good to understand our country. Ibrahim Traore saizi alisema kama nchi yangu ni very poor, kama sisi tuko poor, mbona mnakatalia kukaa ndani ya nchi yetu? Aliuliza swali muhimu kwa sababu Burkina Faso ni nchi ambaye maskini according to their index kwamba in Africa, si ndio? Lakini These western countries hawatoki huko.
Yeah.
Why? Unakaa kwa mahali iko maskini iko kwa nini?
Resources, minerals.
Resources hiyo sasa inaenda wapi? Mbona mimi niko maskini na wewe unataka kuokota resource yangu alafu unaniambia hakuna demokrasia? Kwa hivyo hakuna demokrasia huko upande hiyo iko.
Aha.
Demokrasia ambayo tunaambia hapa sisi ambayo tume misunderstood ni ile ambayo inaweza ikadestroy nchi yetu.
Naangalia kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti la The Star, daktari, na hii ni of course this is just an opinion ya anaitwa Annette Nerima. Annette Nerima anasema Ruto should be worried when the shoes stop flying. Should he be worried wakati ambapo, manake anasema I viewed hii as an act of frustration, lakini hata kama watu wako frustrated, the president wakiacha kumuita majina, wakiacha kumrushia viatu, he should be worried.
Ni kama katika ndoa ama uhusiano. Wakati mwingine sikia mtoto wa kike ukija leo analalamika, bana, we KenyaLeo iliisha saa 4 bana, mbona umefika asubuhi?
Akianza kukunyamazia.
Mbona umefika kwa nyumba asubuhi? Ile siku ataamua, we fika siku utafika bana.
Dalmas, hiyo statement tunaweza kuchukulia kwa njia mbili.
Shauri yako. Yes. Okay.
Njia moja ni kwamba kama watu hawaongei juu yako, you don't exist.
Yes.
It is as simple as that. Kwa sababu if you exist, kwa mfano saa zingine sisi unajua tuko na hizi mafamilia social media, county social media hii yetu. Saa zingine siku moja unatoa statement moja, watu 20 wanakutusi, watu 100 wanakupraise.
Yeah.
It is normal because wewe uko, you are in existence. Kwa hivyo why we are saying that the president should not should be worried is because when people go silent, meaning that then the president is doing nothing. And therefore, so long as he's doing something, then people will still talk.
All right.
I think that is the positive note that this statement says. That is from my own analysis.
Okay.
Ile ya pili ni kwamba kuna wakati ambao unaweza kuambiwa kwamba you should be worried because the next time we are not throwing a shoe, people will be up with their arms. Situation might be worse,
They'll be throwing something else.
Yeah.
something else.
Yeah. Yeah.
So depending on the angle that yeye amechukulia, basi mimi ninge interpret hivyo. Lakini why is she saying that? This is the reason.
Okay.
Reason ambaye lazima Mkenya ajue ni kwamba tusifinye wana communicate kwamba can we improve the cost of living ya common mwananchi?
Yeah.
Can we find a way of creating job opportunities, employment? Kwa sababu mtu kama hapati chochote na hawezi akanunua mahitaji yake ya hiyo siku, chakula hiyo siku. Na hawa ni wa vijana ambaye tunasomesha hawa sana, kwa sababu Kenya, sidhani kama Kenya tuko na shida ya wasomi sasa. Wasomi wamekuwa wengi. Ni kama zamani nilikuwa naambiwa kwamba Nigeria ukirusha mawe, the possibility ya kuangukia professor is 10 times higher than kuangukia mtu ya kawaida. Meaning everybody is learned.
Yeah.
The level of education is more so high to the extent that you don't have illiterate people.
Okay.
That does not mean that they have everybody literate, but it means the highest population have reached the level of ile ambayo inasemekana.
All right.
Na sisi tume invest on a lot of education. I was telling people recently that is it time to take people to the universities to go and do their degrees, or we concentrate on hii vocational skills, life skill trainings, ambaye mtu akitoka huko anaweza akajifanyia kitu ambaye itampatia mapato ya siku. Kwa sababu if we cannot create employment, hatuna mafactories na inaonekana kwamba madeni zimekuwa mingi. Kwa hivyo kama hatuna resources yoyote, inamaanisha tutakuwa na shida ya kuemploy watu.
Okay.
Because employment ni kazi ambaye mtu unategemea atengeneze kazi yake ndio akuambie kuja unifanyie kazi. Lakini ingekuwa mzuri watu wasitegemee kazi unaandikwa, ujitegemee we mwenyewe kazi ambayo unaweza ukafanya.
Alright, kabla kupatia msikilizaji nafasi aweze kutupatia maoni yake mawili matatu, daktari, we have to talk about mambo haya ambayo yalijiri kwa mbunge wa Kasipul, na tunajiuliza ikiwa a member of parliament anaweza kupigwa risasi saa 1:30 or thereabout, you and I, are we even safe? Huu ni mtu ako na paka bodyguards.
And that is happening in the CBD of Nairobi.
In the CBD, daktari.
Ni kweli ni
Sio CBD ya kule kwetu, Nairobi.
Nairobi, sio UK.
Yes.
Naelewa vizuri, lakini kwanza Mungu atusaidie kwa sababu security ya nchi imecompromisiwa na corruption. Wewe nchi jirani Ethiopia ukienda, wajua askari wa Ethiopia hawezi ongelesha wewe ukiingia nchi yake. Unawacha gari huko, kila mtu anashuka, unawacha kila kitu huko ndani, unakuja unasachiwa, unaambiwa usimame huko, anakuambia lete cheti yako, anaangalia hivi, anakupatia, anaenda anamaliza kila kitu, anakuambia ingieni kwa gari yenu mwende. He has his country at heart, not his stomach at heart. Because Wakenya shida ile tuko naye ni kwamba ile silaha nchi hii iko naye, kwa sababu mtu he doesn't care how that weapon will going to be used. Unakubalia mtu aingishe silaha hapa nchini. Silaha ambayo iko hapa nchi ni silaha nyingi, na shida ni kwa sababu ya corruption. Kwa hivyo wewe ukitembea usifikiri uko safe, kwa sababu mwenye angekufanya wewe safe amecompromisiwa. Ya pili, utakuta Wakenya kwa sababu ya development yetu, unajua sisi tumekuwa kidogo civilized, more civilized. The more civilization comes in, the more crime incidents increases kwa cities.
Okay.
Kwa hivyo we should accept that our civilization level is enhanced much better than other places.
Okay.
Therefore, kwa sababu ya hiyo inamaanisha kuwa risk ya security yetu ni very high. Lakini kuna wakati nilikuwa nimeongea juu ya VIP protection, nikisema kwamba mtu mwanasiasa anakuja kwa ofisi anaitisha kijana ya ndugu yake, kijana ya familia yake na kutoka Inspector General of Police.
Yes.
Na Inspector of General Police, kwa sababu sheria inasema kwamba VIP lazima mwenye yeye ana feel comfortable naye ni ndio apewe, basi hana budi ila kumpa yeye ile mtu ya amerequest. Lakini hiyo mtu amepitia utaalamu ama training ya VIP protection. Wa vijana wetu ambaye wale wako askari wamewahi kuona risasi ikirushwa upande yao? Probably waliona tu kwa training yao risasi ikirushwa upande ile ingine. Wamewahi kuona risasi ambayo inarushwa kwa upande yao? Na risasi ikitoka kutoka upande ingine, mtu ana react namna gani?
All right.
Kwa hivyo hata ukiangalia ile ya bunge, ukiona bunge alikuwa anakaa mbele, bodyguard alikuwa anakaa nyuma. Hebu fikiria, alikuwa na opportunity ya kutarmusha tu hiyo dirisha na yeye arushe risasi yake. Unajua alishtuka, hajarusha risasi yoyote na hakuweza kutoa hata mheshimiwa kutoka gari baada ya kugongwa, hata yeye mwenyewe hakuwa anajua ako wapi. Inamaanisha kijana mwenyewe anafuata tu for formality, ile inaitangwa flower girls, lakini hakukuwa na uwezo wa kuprotect mheshimiwa ama hakuwa na uwezo wa kuprotect VIP. Na ukienda kwa kuuliza Inspector General of Police ni nini ndio shida ya VIP protection, anasema ni wanasiasa ama wenye VIP. Unaambia mtu anakuletea barua, anasema mimi nataka mtu fulani.
Yeah.
Ukimwambia huyu mtu hatujapatie utaalamu wa kuchunga wewe, hawezi sema wewe achana na hii ni mtu yangu, huyu ndio mimi na trust.
Yeah.
Na hata baada ya kupatiwa, wangekuwa na uwezo wa kutuma hawa mwezi tatu nne, mbili tatu, nchi zingine ambayo wangetrainiwa VIP protection, ndio mtu akikuchunga unajua kwamba mwenye ako nyuma yako ni mtu ako na uwezo ya kuchunga wewe.
Safe, yeah.
Kwa hivyo shida ni wanasiasa, shida ni kutojua ni nini ndio inafaa kushughulikiwa wakati ambao wewe umekuwa VIP.
All right.
Inakaa kwa ukikuwa VIP uko na uhuru ya kuchukua chochote ama mtu yoyote wewe unataka.
Okay.
Kijana mimi nilimeambiwa, nimeuliza hiyo swali na nikaambiwa kwamba kijana tangu ametoka training hajawahi kurusha hata risasi, hata pistol yake hajawahi kuenda. Ni kwa hivyo wewe risasi kama hujawahi kuzoea, sauti yake hujazoea, hujawahi kuingia kwa risk ya how to protect yourself. Ile training ni mahali ambayo watu wanajiandaa wakisema kwamba wamejifunza kitu. Unajifunza Jinsi ambaye utatumia hiyo silaha, lakini
All right.
Okay.
hautajifunza jinsi ambaye unaweza kujilinda ama kulinda mtu mwingine.
Okay. Okay. Naomba tupokee maoni ya msikilizaji. Maswali ni mengi tu kuhusiana na ile story, lakini muda naona umeyoyoma. Karibu nimuulize daktari kuhusiana na baadhi ya Wakenya wanasema uchunguzi wa mambo ya mheshimiwa umekimbizwa kweli kweli bwana. Lakini kuna maelfu ya Wakenya, mamia ya Wakenya ambao walifariki katika maandamano, wengine mpaka majina yametolewa majuzi katika ile Blood Parliament, lakini uchunguzi wake anyway.
Tayari tusha Huo bado utachukua muda mrefu.
Tuzungumze na msikilizaji.
Kwa hivyo Dalmas, nafikiri ushajijibu ya kwamba it is God for us all.
Yes. And we are never the same. Shamba la wanyama ili sio?
Shamba la wanyama.
Shamba la wanyama, eh?
Kuna wanyama wengine ni wanyama zaidi.
Mnyama mwingine ni
Daktari, you get the last word. Na kumbuka pia ulisema 2027 uko kwa ballot, eh?
Oh.
All right.
Kwanza ni mzuri 2027 nitapigania kiti ya bunge Mandera West.
Wow.
Yes.
Wow.
2022 nilikuwa nimepigania kiti na ilikuwa haijatosha, na nadhani 2027 itatosha. Tutakutana hapa Majaliwa tukiongea zaidi.
Yeah, tuongelee zaidi.
Ya pili, ni mzuri kwamba vile hata mwenzangu mwingine akiongea kutoka upande ile ingine alisema ni kwamba tuheshimu ofisi ya viongozi, tuheshimu viongozi wa vijana wetu, tuheshimu hao, sababu nchi hii ni yetu na ni yao. Sisi wazee tunaendelea, we are closer to the end.
Yes.
They are beginning for, they are the beginners now. Nchi tukidestroy itakuwa shida. Sudan umeona vile iko, Somalia imekaa 35 years bila serikali yoyote na maisha ya vijana generation yote imepotea. Kwa hivyo ni muhimu tuangalie kwamba hata kama tunapushiwa na pressure sana, tuangalie future yetu itakuwa namna gani.
Okay.
Let's be more civilized.
Okay.
Ya mwisho, Inspector General of Police ambaye ni msimamizi wa security ya wananchi wote na ya president pia, angalie ile presidential security team ambaye yeye ametengeneza huko. Kama wameshindwa kutekeleza kazi yao, jukumu yao, kuna wengi wanaweza wakafanya hiyo kazi. Lazima iangaliwe ile kitu imetendeka Migori isi happen mara nyingine. Asante sana.
Shukran Daktari Harun Issack Hassan kutenga nafasi kuwa nasi hapa studioni, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ya sheria. Ndio mwisho wa KenyaLeo. Kutoka kwangu Dalmas Sakali, la ziada sina.
Yeah. Sina la ziada, wacha tukapumzike kesho.